Hukumu hiyo iliyosomwa kwa takribani saa 2 na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Ilvin Mgeta imebainisha namna ambavyo upande wa mlalamikaji kwa maana ya serikali imeshindwa kuweka bayana ni namna gani ambavyo watu hao wawili wanahusika katika kusababisha hasara hiyo. Moja ya mambo yaliyokuwa yanalalamikiwa na upande wa serikali kupitia wakili wake Shadrack Kimaro ni kitendo cha kuwepo kwa mikataba miwili ya kuuziana jengo hilo, kitendo ambacho mahakama imesema kuwepo kwa mikataba miwili hakuna shida, ili hali kuwa muuzaji wa nyumba hajalalamika kutopewa fedha zake, na isitoshe swala la kuwepo kwa mikataba hiyo ni makubaliano kati ya muuzaji na mnunuzi. Mahakama hiyo iliyokuwa imefurika watu ambao mara baada ya hakimu kutamka kuwa Profesa Mahalu na Grace hawana hatia, walijikuta wanasimama kinyume na taratibu za kimahakama, kitendo kilichopelekea polisi kuwatuliza watu hao huku wakiwakumbusha kuwa bado wapo katika chumba cha mahakama na hivyo wawe na subira. Baada ya hatua hiyo, waandishi wa habari walijaribu kuzungumza na Profesa Mahalu na Grace, lakini wote hawakuwa tayari kuzungumza na badala yake waligeuka kuwa wahubiri kwa kuwasisitiza waandishi wa habari kwenda kusoma vifungu vya Biblia ama wazungumze na wanasheria wao.
Hapana, hapana, ongea na mawakili. Mimi nakwenda kanisani kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ningependa kuambia kwamba mkasome Zaburi ya 17 basi. St. Joseph. Sasa hivi nikutoka hapa, msome Zaburi ya 17.
Tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni muweza ya yote.
Hata hivyo, wanasheria waliokuwa wanamtetea Mahalu na Grace wamesema hukumu hiyo imeonyesha nguvu ya haki inavyoweza kujidhihirisha pale inapopewa nafasi. Ni umati wa watu ambao wamejitokeza katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuja kushuhudia hukumu iliyokuwa inatolewa katika mahakama hii, ambapo mheshimiwa balozi ameshinda yeye na mwenzake ambao walikuwa wanatuhumiwa kusababishia serikali hasara. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.